Hadithi ya ndege na kiota chake. Hapo kale kulikuwepo na ndege mmoja. Ndege huyo aliishi pembezoni na wanyama wakali. Alikuwa na umbo la kati, si mrefu wala mfupi, na wala hakuwa mnene, ila bali alikuwa mwembamba tu wa kadri. Maisha ya ndege huyo yalikuwa ya tabu sana. Mara kila siku alikuwa akipambana na hila za maadui zake. Hakuna yoyote aliyempendea maisha.
Oh jamani, kwa nini wenzangu hawanipendi? Kila siku wamekuwa wakinitafuta, wanataka wanifanye kitoweo kwao. Tabu hizi zitaisha lini lakini?
Kuwe masika, kuwe kiangazi, wanyama wote waliendelea kumtamani yule ndege mdogo. Ndege mdogo hakuacha kukabiliana na hila za maadui zake. Kila siku kulikuwa ni heka heka, shika ni kushike, mvute ni kuvute, mpaka hatimaye ndege yule mdogo akaweza kuwa ndege mkubwa, tena wa kuita mama ndege.
Nimezivuka hila za maadui zangu kwa miaka mingi. Sasa na mimi ni wakati wa kuweza kupata watoto ambao wataweza kurithi kizazi changu.
Ndege yule baada ya kuwa mkubwa alitamani sana aweze kutotoa makinda wengi sana wenye hulka kama ya kwake. Mwanzo ndege yule alikuna kichwa barabara, akijiuliza kiota chake akijenge wapi, maana maadui zake walikuwa waishiwi kila siku kwa hila mbaya. Ndege yule aliwaza na kuwaziwa kwa muda mrefu, angali kubaki bila majibu. Baada ya juma moja kupita, ndege yule akawa amepata na wazo.
Nitataga mayai yangu pembezoni na mto huu. Nadhani itakuwa ni rahisi sana kwa makinda wangu kuweza kutotolewa vizuri.
Ndege yule aliamini kwamba endapo akiweza kutotoa mayai yake pembezoni na mto, mayai yake yataweza kubaki salama. Hivyo ndege huyo akawa amechukua hatua hiyo ya kutaga hapo mayai. Baada ya kuwa ametaga yale mayai, ndege yule alianza kuyahatamia na mwisho vikaweza kutoka vikinda vizuri sana. Mama ndege alifurahi sana kwa kuona wanaye wa kwanza wamekuwa wazuri vile. Safari ikampeleka kwenda kuwatafutia chakula huko mbali. Kumbe katika ule mto walikuwemo mamba wakali. Mamba mmoja mwenye njaa alijiburuta kutoka katika kina cha mto ule moja kwa moja na kwenda pembezoni mwa kijito kile. Kwa bahati mbaya, kwa mbali aliwaona watoto wa mama ndege. Aliwafata wale makinda, kisha akawaambia,
Niye makinda madogo, tumekuwa tukiwatafuta nyinyi kwa miaka mingi. Mama yenu amejifanya mjanja sana kuwaficha. Sasa leo mnageuka mnakuwa kitoweo chetu.
Maskini makinda wale wadogo hawakuwa hata na uwezo wa kuweza kuzungumza. Walitulia kwa utulivu mkubwa sana, sawa na maji yaliyoko kwenye mtungi. Kisha mamba yule mwenye njaa akawafakamia wote.
Watoto hawa mama ndege watamu sana. Natamani aendelee kuzaa wengine wengi kama hivi, igeuke kiwe chakula chetu.
Mama ndege alirudi toka safari ya mbali, huku akiwa amekibeba chakula. Alipofika katika kiota chake, alihamaki kuona hakuna hata kinda moja.
Wanangu wako wapi? Wako wapi wanangu?
Mama ndege alipotazama pembezoni mwa kiota chake, aliambulia tu kuona manyoya. Hivyo akawa amefahamu vyema kwamba itakuwa wanawe wameliwa na mamba. Hakika kwa mama ndege alikuwa ni masikitiko makubwa sana yaliyojaa simanzi kubwa kweli kweli. Lakini mama ndege hakukata tamaa ya kuendelea kufikiria jinsi gani aweze kuzaa makinda wengi, ambayo ndiyo ilikuwa ndoto yake kutoka moyoni.
Siwezi kukata tamaa. Nitatafuta njia nyingine adhimu ambazo zitaweza kunisaidia kuweza kupata makinda wengi.
Mama ndege safari ilimpeleka mpaka katika eneo la nyika. Eneo hilo lilikuwa na nyasi zilizokuwa zimesongamana nyingi kweli kweli, mithili ya kichaka. Hivyo akawa amejenga kiota chake katika eneo hilo. Hakufahamu kwamba na pale kulikuwepo na adui mwingine. Adui huyu alikuwa sio nyingine, bali alikuwa ni nyoka. Mama ndege alikitengeneza kiota chake kwa maridadi mkubwa sana. Kisha akataga mayai mengine, akayatamia mpaka yakawa makinda mengine. Kama ilivyokuwa mwanzo, safari ikamtoa pale kwenda kuwatafutia wanawe chakula. Alipotoka tu, mara yule nyoka aliyokuwa karibu na shimo pale akawa ametokeza kichwa akiangaza huku na huku. Mara ghafla akaweza kuwaona makinda wa mama ndege. Jamani, kuna watu wajinga sana, wameniletea chakula mpaka mlangoni mwangu. Sasa ni wakati wangu sahihi wa kuweza kujiburudisha kwa hiki chakula murwa. Vitoto vyenyewe vinaonekana nadhifu sana. Nyoka yule alifanya kama mwanzo alivyofanya mamba. Aliwala watoto wa mama ndege wote, hakubakiza hata manyoya. Mama ndege kama ilivyokuwa kawaida yake, akarudi kuwaletea wanawe chakula, hivyo hivyo kama ilivyokuwa mwanzo. Akakuta kiota hakina lolote.
Jamani, mimi nimekuwa wa kuonewa kila siku. Hatimaye nao wanangu wameliwa kwa mara nyingine. Oh jamani, lakini siwezi kukata tamaa. Nitafikiria njia nyingine nzuri. Naamini siku moja nitaweza kuwa na makinda wengi.
Hakika subira ya mama ndege iendelea kumrejelea moyoni mwake, akiamini ipo siku moja atakuja kupata makinda wengi. Kipindi hiki alisubiri kidogo, alisubiri majuma matano yakapita, lakini akiwa anatafuti njia gani aweze kutengeneza ili aweze kuzaa makinda wengi. Hakika mama ndege alifikiria kwa kina, lakini mwisho akaweza kupata majibu ya kina pia.
Nimekaa muda mrefu nikiwaza, nikifikiria njia gani sahihi ya kuweza kuwazalisha makinda wengi. Nimepata mbinu moja. Nitakuwa nikijenga viota vyangu juu ya mti. Naamini hakuna tena mnyama mwingine adui wangu atakayeweza kudhubutu kufika juu ya mti.
Hatimaye mama ndege akaweza kupata akili mpya, akili ambayo ilimuongoza kweli kweli kwa kujenga viota juu ya mti, tena kwenye kikonyo cha mti. Aliamini kwamba sasa hila za maadui zake atakuwa amezifunga kamba. Alijenga kiota kizuri huko juu ya mti. Mama ndege hakuweza katu kukata tamaa. Alitaga mayai mengine huko kwenye kiota chake kipya alichokuwa amekifanisi juu ya mti. Aliamini sasa hila za maadui zake hazimpati tena. Akaweza kutaga mayai mengine mama ndege. Aliyatamia tena kwa muda, wakaweza kutoka makinda wazuri sana. Kama ilivyokuwa kawaida, alienda na kuwafatia chakula. Aliporudi kuwafatia chakula, aliwakuta makinda wake wako na hamu kweli ya kula. Mama ndege aliwahudumia makinda wale kwa kipindi chote mpaka makinda wale wakaweza kuwa wakubwa sana. Na ndiyo maana mpaka leo ndege wote hujenga viota vyao juu ya mti. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu ya leo. Hadithi hii inatufundisha kwamba usiache kujaribu katika maisha, lolote linawezekana. Jaribu kutafuta njia mbalimbali za kuweza kutatua tatizo linalokusibu, na ukiweza kutatua utaweza kupata vilivyo bora zaidi. Hadithi hii Imesimuliwa na msimulizi nguli wa hadithi za Kiswahili. Naitwa Hakim Shakur. Usisahau kusubscribe, pia kubonyeza alama kengele itakayojitokeza. Tukutane siku nyingine. Hii ni Kim Swahili Channel, chaneli maridhawa kwa hadithi za Kiswahili, Afrika na dunia kwa ujumla.